Pote pale ambako wewe unaungana nasi hivi sasa, karibu, hakikisha kwamba umesubscribe. Kama bado hujafanya hivyo, basi nikwambie kikubwa, hakikisha una subscribe na karibisha wengine pia ambao wanaohitaji wa taarifa na hawafahamu ni wapi pa kuzipata. Mimi niko tayari kuweza kukujuza wewe taarifa mbalimbali za kimichezo hapa nyumbani nchini Tanzania, lakini pia kunako medani za kimataifa pindi takapokuwa tunazo. Utakumbuka kwamba ligi inaelekea ukingoni na mechi ambazo zimebakia kihalali ukiachana zile viporo ni kwamba ni mbili mbili. Karibu Young Africans wanao michezo miwili ikiwemo Ihefu pamoja na Dodoma Jiji. Lakini upande wa Simba wenyewe bado wanao Azam na Mungo KMC ambao wanamalizana nao hii leo, lakini pia wanao mchezo mwingine ambao watakwenda kukabiliana nao dhidi ya Coastal Union kunako dimba la Benjamin Mkapa. Tete ya tete itafanyika na tutafahamu ni kitu gani kitachukua nafasi moja kwa moja. Lakini uongozi wa klabu ya Simba wakifahamu fika kwamba wanaelekea mwishoni mwa ligi kuu Tanzania bara ambako usajili nao utafanyika. Lakini pamoja na hayo pia wa usajili yako mengi ambayo yatafanyika hapo katikati. Ni kujuze tu kwa awali kwamba kunako mwezi Agasti yatakuwepo mambo mengi kwelikweli ambayo yatafanyika wakati ligi ikiwa imeshakamilika, ikiwemo ni pamoja na usajili. Lakini pia ukiachana na usajili ni kwamba baada ya usajili wa wachezaji kutakuwa kuna kuzingatia pia club license, kuna matamasha ya bonanza na uzinduzi wa masuala tofauti tofauti pamoja na pre season ama pre session ambazo zitafanyika. Zingatia mpangilio huo kwa kile ambacho kitaendelea kuchukua nafasi maendeleo ya soka bila ya kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa. Lakini sasa tunatazama moja kwa moja kuhusiana na taarifa zetu mbalimbali. Uongozi wa klabu ya Simba wenyewe ni kama hawatanii, kwani taarifa kutoka nchini Misri zimeripoti kuwa wamekamilisha kimya kimya dili la usajili wa kiungo mkata umeme Khalid Aucho kutoka Uganda na kumpa mkataba wa miaka 2 tayari kuchukua nafasi ya mtu kikosini hapo. Lakini ingawa Simba wenyewe wamekuwa wasiri juu ya dili hilo, lakini meneja wa kiungo huyo wa timu ya taifa ya Uganda alikuwa anakipiga klabu ya Masri El Makasa huko nchini Misri ametupenyezea taarifa kwamba kiungo huyo amesaini mkataba wa awali wa kutua Msimbazi kwa dili la dau la milioni 200, na inaelezwa kwamba hii ni mara baada ya kuona uwezekano wa urejeo wa Gerson Fraga Vieira mkata umeme imeshindikana na Simba wameamua kufanya hivyo. Lakini yote kwa yote tayari wameeleza wazi kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambao tayari ameshakwisha kukamilisha usajili na kuweza kujiunga na miamba ya soka hapa nyumbani nchini Tanzania. Hii ni dili ama hili ni dili ambalo limekamilika kipindi hichi ambacho Simba wenyewe wanaonekana wazi wanahitaji kiungo namba 8 atakuja kusaidiana na Tadeo Lwanga. Wameona ni vyema kuchukua pacha ya Tadeo Lwanga kunako timu yake ya taifa ambaye ni Khalid Aucho ambao wanakipiga pale katika klabu ya The Cranes ama timu ya The Cranes, timu ya taifa ya Uganda, ambao kwa kiasi kikubwa katika ripoti ya kocha Didi Gomes da Rosa ambayo pia nilipenyezewa ni kwamba kocha huyu alikuwa anahitaji kiungo namba 8 ambaye ana uwezo wa kukaba na kushambulia, kwa maana ya kupandisha mashambulizi pindi anapokuwa anacheza katika pinpoint, pamoja na kiungo mkabaji kwa maana ya Tadeo Lwanga ambaye kwa kiasi kikubwa pia amekuwa ni kiunganishi imara katika eneo la katikati la Simba kwa siku za hivi karibuni, hii ikitokana na uimara wake wa kukipiga na kukaba katika eneo hilo la katikati ambako kwa kiasi kikubwa pia amekuwa akitazamiwa kama mchezaji namba 1 katika kikosi hicho katika eneo hilo, akishirikiana na wengine. Kwa maana ukitaka kusema kwamba anacheza double pivot, unatakiwa kujiuliza atacheza na mchezaji gani, lakini vinginevyo ni kwamba yeye ameshakuwa chaguo la kwanza la kocha Didi Gomes da Rosa ambaye hivi sasa unaweza ukasema ndiye kocha ambaye anayo furaha kubwa licha ya kufungwa na watani wa jadi, lakini anayo furaha kubwa kushangilia kile ambacho amefanikiwa kukipata katika mchezo ama michezo tofauti tofauti, na mpaka sasa ndo kinara, lakini pia akiwa na uhakika wa kutoa ubingwa wa VPL. Kama hii leo pia ataweza kuibuka na ushindi kwa maana dhidi ya KMC kunako uwanja wa Benjamin Mkapa, basi huenda wakawa na mazingira mazuri sana kutawazwa kwa mabingwa kwa mara nyingine tena ya 4 mfululizo. CEO Barbara Gonzalez alisema kuwa ubingwa hauwezi kunoga bila ya kuweza kuhakikisha kwamba wanatangazwa mabingwa kabla ya kumaliza ligi, lakini sasa mambo yanaonekana kuwa yanakwenda vizuri mara baada ya ratiba na kila kitu kilichozingatiwa pia kuweza kukaa sawa. Kwa hiyo Simba wako ukingoni kabisa kumtangaza Aucho Khalid ambaye ana miaka 27, amezaliwa mwaka 97, miongoni mwa viungo wanaotajwa kuwa hatari zaidi. Nishakuletea taarifa yake hapa awali, lakini bado update kibao zinaendelea kutufikia pia kutoka pale Misri, El Makasa, ambako ndiko anakokipiga, na kwa kiasi kikubwa pia akiwa ameonyesha kiwango kikubwa.
Hichi nacho kikiwa kinadhihirisha wazi kwamba huenda ni sababu tayari ameshapata dili na anafahamu kwamba anaweza kutua muda wowote katika miamba hao wa soka hapa nyumbani nchini Tanzania na barani Afrika. Hivi sasa wanafahamika vizuri kwa Afrika Mashariki, wanatuwakilisha vyema na waliweza kufanya vizuri kuna klabu bingwa barani Afrika, na kwa kiasi kikubwa pia tunatazamia kitu gani ambacho kinaweza kuchukua nafasi katika michuano mbalimbali ambayo wataenda kushiriki, na msimu ujao pia wanao nafasi nyingine ya kwenda kuonesha ni kitu gani ambacho walistahili kuweza kukifanya wakashindwa kukifanya baada ya kuzimiwa moto wao na Kaizer Chiefs. Sasa yote hayo lazima wahakikishe kwamba wanaongeza nguvu kwenye kikosi chao kwa wachezaji ambao kocha ameweza kuwapendekeza, akitaja wachezaji watano ambao yeye anahitaji kuweza kuongeza katika safu ya ulinzi. Anahitaji vijana wawili, moja katikati katika central back, lakini wing backs anataka moja, na katika kiungo ya ukabaji pamoja na ushambuliaji kwa maana kiungo namba 8 anataka mmoja. Kwa hiyo hao tayari ni watatu, huku pia akitaka winga mmoja ama kiungo mmoja mwenye uwiano mzuri wa assist kama alivyo Chama, lakini akitaka mshambuliaji mmoja mwenye uwiano mzuri wa ufungaji wa mabao. Na hiyo ni idadi ya wachezaji watano ambao Didi Gomes da Rosa amehitaji ama ametaja kwamba anawahitaji. Lakini pia katika listi hiyo anahitaji wachezaji wawili wa kimataifa na watatu wa hapa nyumbani nchini Tanzania, kwa maana ya kubalance ili idadi ya wachezaji wanaosajiliwa kutoka nje ya Tanzania na hapa Tanzania. Lakini pia kwa baadhi ya wachezaji ambao yeye ameshakwisha kuwapendekeza kutoka hapa nyumbani nchini Tanzania, na baadhi yao pia wamekuwa wakitajwa kwamba huenda wakajiunga na miamba hao wa soka hapa nyumbani nchini Tanzania. Hiyo haionekani kama ni big deal sana, lakini hawa wa kimataifa wanatajwa kwamba huenda mshambuliaji huyo akatoka nje, kwa maana ya yule anayetajwa zaidi kutoka katika klabu ambayo wenyewe Simba wanataka kumpeleka Chikwende Perfect Talenda kwa mkopo, na baada ya hapo kuweza kumchukua mchezaji huyo. Lakini pia huyu Khalid Aucho ndiye pia anayetajwa kwamba huenda akajiunga na miamba hao wa soka kuja kushirikiana na Tadeo Engineer Lwanga kutoka pale Uganda, ambaye hawa ni ndugu na wanakipiga pamoja katika timu ya taifa na wamekuwa na mashirikiano mazuri. Ni mchezaji ambaye amekuwa akirejea katika timu ya taifa mara kwa mara na amekuwa akipata nafasi katika kikosi cha kwanza cha timu yake ya taifa The Cranes, Uganda The Cranes, na kwa kiasi kikubwa pia huenda hii ikawa ni moja ya perfect combo. Na hapa nyumbani walishai kuja vijana kutoka Uganda wengi, lakini waliowika sana ni mawinga, kwa maana ya mtu kama Emmanuel Arnold Okwi ambaye mchezaji aliyefanya vizuri sana kwa maana kipindi ambacho alipata nafasi. Lakini yote kwa yote tayari pia tunazo taarifa kuhusiana na uwezekano mkubwa wa wachezaji wa hapa nyumbani, wingbacks ya kushoto ambaye anakuja kusaidiana na Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior, ambaye naye wanadai kwamba huenda wakamwongeza na kuja kuweka nguvu kubwa pindi ambako mambo yatakaa vizuri. Lakini vyovyote vile tayari pia kuna mtazamo mkubwa wa goalkeeper ambaye anatajwa Kisubi anayetokea pale Tanzania Prison kwamba Simba nao wamemalizana naye. Hii ni taarifa ambayo pia niliipokea na huenda hili likawa tayari ni confirmed kwa wachezaji wapatao watatu. Tunazo taarifa zao za mkataba ya awali na tunasubiri tu pale ambako dirisha litafunguliwa rasmi kuweza kusikia mbwembwe na checheto kutoka katika mitaa mbalimbali. Simba wenyewe taarifa zao zimekuwa hazivuji sana kama Young Africans, ukishuhudia mtu kama Shaabani Jumaa, picha zimesambaa kabla hata halijafika wakati sahihi wa kueleza wazi kwamba tayari mambo yako hadharani. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi?